Watu 10 wamefariki dunia papo hapo na majeruhi wengine 74 kukimbizwa hospitali, hali zao zikiwa ni mbaya baada ya ajali iliyotokea ya basi la abiria kampuni ya Green Line lililogongana na lori la mizigo. Vilio vya wengi vimekuwa juu ya ajali za barabarani ambazo zimetokea kila mara, zinazokatisha maisha na ndoto za wengi ghafla, zinazoacha vilio, majonzi na masikitiko makubwa kwa wananchi, zinazosababisha ulemavu na hata kurudisha maisha na kipato cha wengi nyuma. Nini kifanyike ili kuzizuia ajali hizi? Hayo ni maswali ambayo yapo vichwani mwa wengi, lakini mara nyingi hukosa majibu. Wengi wamekuwa wakiwalaumu madereva kutokuwa na umakini, barabara, ubovu wa magari, ijapokuwa nayo serikali ya nchi husika uliwekea mkazo suala hili, lakini bado tumekuwa tukiona ajali zikiendelea kutokea. Watu 10 wamepoteza maisha papo hapo katika ajali mbaya iliyotokea katika barabara ya Nakuru Eldoret Februari 17, 2019 kati ya basi la abiria kampuni ya Green Line na lori la mizigo. Ajali hiyo imetokea majira ya saa 7 mchana ya Februari 17 katika eneo la Harun Kamara Nakuru na kuacha vilio na majonzi makubwa kwa wananchi. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, chifu wa kata ya Kamara Joseph Korir alieleza kuwa watu 4 walifariki papo hapo huku wengine wakifariki hospitalini walikokimbizwa kupatiwa matibabu. Madereva wa magari hayo wawili, basi na lori, ni kati ya waliofariki kufuatia ajali hiyo. Jumla ya watu 74 waliohusika katika ajali hiyo walikimbizwa katika hospitali za Molo na Koibatek kwa matibabu, huku baadhi yao wakiwa wana hali mbaya sana. Wanafunzi waliofunga shule kwa likizo fupi ni kati ya majeruhi katika ajali hiyo. Ajali hiyo imetokea siku moja baada ya ajali nyingine mbaya kufanyika katika barabara ya Kericho Nakuru, eneo la Chepsir, ambako watu 5 walipoteza maisha na wengine kujeruhiwa pia. Wakenya wamewalaumu vikali maafisa trafiki kwa ulegevu kazini na kuutaka kama chanzo cha visa vya ajali ambavyo vimeongezeka nchini humo. Waafrika sote ni wamoja. Limo Media tunatoa pole kwa wenzetu nchi jirani ya Kenya kwa kupoteza ndugu, jamaa na wengine kwenye ajali hiyo mbaya. Mungu awaweke sehemu salama. Na niliyekuletea habari hii, jina langu ni Patrick Temba kutoka Limo Media.